Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kuja mbele za Mungu kutafakari neno lake takatifu ambalo ndilo kweli na uzima. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, tumrudishie sifa, heshima na utukufu. Hakika nguvu na mamlaka vyote ni vyake. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunasema asante Mwokozi, tunakurudishia sifa na utukufu, heshima, mamlaka vyote ni vyako Jehova. Tunakuomba Mfalme ukatutakase, ukaturehemu, ukatuoshe kabisa na makosa yetu, ukatutakase na uovu wetu wote. Tunakuomba ukaandike majina yetu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake takatifu ambalo anaendelea kuleta katika maisha yetu. Tukiangalia katika kipengele hichi cha uzao, ya kuwa muda mwingine uzao unaweza ukawa na changamoto, na changamoto katika uzao zinatokana na sababu mbalimbali. Inaweza ikawa kati ya ndugu na ndugu, kati ya wanafamilia, ambapo shetani au ule mwovu anaweza akapata nafasi. Tukiangalia katika matukio mbalimbali katika maandiko matakatifu, tunaona ya kuwa hata katika mwanzo kabisa wa mwanzo wa dunia au mwanzo wa baada ya uumbaji, tunaona ndugu wawili Kaini na Abel, lakini yule ndugu yake mkubwa Kaini aliinuka na akamuua ndugu yake. Na tunaona pia katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho yupo Yusufu ambaye ndugu zake waliinuka dhidi yake na kutaka kumwangamiza kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo. Na vile tukiangalia pia hata sio tu ndugu, lakini vile vile unaweza pia kama mzazi unaweza ukawa na watoto wenyewe wenyewe wasipendane, au unaweza kuwa na watoto wakawa pia hawamchi Mungu kadiri neno la Mungu linavyosema. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo 4 sura ya 4 mstari wa 8 ya kuwa Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kwa tunaona kabisa Kaini alimuua Abeli wakiwa wako nje, ambapo huyu ni mtu na kaka yake. Na vile ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi hawa wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hakumjali Mungu. Kwani Eli alikuwa na hofu ya Mungu, kwani Eli alikuwa anamtumikia Mungu, lakini watoto wake walikuwa hawamchi Mungu wala hawamjali Mungu. Vile vile tukiangalia Mwanzo 37 ile sura ya 4 tunaona ya kuwa ndugu zake Yusufu wakaona ya kwamba baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia wala hakuweza kusema naye kwa amani. Hawa ni ndugu ambao walipata wivu, wakaona baba yao anampenda yule kijana kuliko wengine. Kwa tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo alete uponyaji katika familia, alete utulivu katika maisha yetu, katika ndugu, watoto wetu, kati yetu sisi wazazi, na hata baina ya wazazi na watoto wao. Mfalme, tunakuja mbele zako muda huo, tunakuomba Jehova ukaponye familia zetu, ukaponye ndugu zetu, ukaponye Mungu pale ambapo panapungukiwa, na kuomba Mfalme Roho wako Mtakatifu akatembee nasi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba Mungu ukanyoshe pale palipopunguka, ukapeleke Roho wako Mtakatifu aweze kutibu pale palipopungua kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.